Leo mbona tunapiga hela ndugu yangu?
Eti?
Leo tunapiga hela. Umeona? Sasa ndugu yangu, nyumba ndio hii hapa.
Ah, hii hapa.
Eh, nyumba ndio hii hapa. Sasa kama nilivyokuambia, bosi kafika milioni 200.
We.
Umeona? Sasa cha kufanya hapa tumpange mwenye nyumba, bosi kafika milioni 20, si tupige 80.
Ah.
Sasa sikia ngombe, ngoja. Sikia ngombe. Dogo, kwa dogo.
Mambo.
Njoo. Kachukue vocha 500 500 utakunywa juisi ndugu yangu.
Chapo basi mdogo wetu.
Shika shika shika.
Watoto bana siku hizi si unawajua walivyokuwa wajeuri.
Haya madogo wanadharau kweli, yani madogo yani kanivivia kabisa.
Hapo hawajui sisi ndo kaka zao tumewekwa. Hapo inabidi tu.
Ah, safi.
Kwema.
Kwema.
Sasa si ndo tumekuja bwana. Ehe, mumaliza kabisa bwana.
Tumekuja bwana kuhusu jambo la kununua hii nyumba. Na bosi tumepata.
Tumepata.
Sasa kwa jambo hilo mngeongea na mume wangu huyo hapa.
Ndio. Yuko wapi?
Huyo hapa.
Kwa nini?
Mngeongea na mume wangu ingekuwa vizuri, sababu yeye ndio baba.
Yaani
mimi nilikuwa nasaidia tu kwa ajili ya kupata mteja kwa urahisi. Yeye ndio ameniambia.
Kwa
Sure.
Wewe dogo babako. We dogo babako na we dogo babako.
Ah, hivi
Hapa hamna nyumba inauzwa. Mshaleta dharau, fanyeni maisha yenu. Na wanasa vibao sasa hivi mvotega maisha na wanasa vibao.